Yes, niko Madale Road katika zoezi letu la kufanya mazoezi ya kutembea. Kwa nikaona leo nifike Madale Mwisho. Hapa naitwa Madale Mwisho. Kwa nikaona nikushirikishe na wewe ambaye upo sehemu ambayo unanitazama, sijui uko sehemu gani, lakini uko mahali hapa. Kwa hapa tuko Madale Mwisho. Kwa safari yetu bado tunaendelea kufanya mazoezi ya kutembea na tutajifunza vitu vingi kupitia RumaFrica for Nation. Kwa tuko Madale Mwisho hapa ni kituo cha daladala kabisa kama unavyoona pale, kituo kikubwa sana cha daladala. Endelea kufuatilia RumaFrica, kuna vitu vingi sana utajifunza kupitia RumaFrica for Nations. Ciao. Yeah, kwa bado tuko kwenye mazoezi. Mazoezi ni muhimu sana katika afya zetu. Mazoezi yanakusaidia wewe kuondoa stress, mazoezi yanakusaidia wewe kukupa energy, mazoezi yanakusaidia wewe kuconnect, kujifunza vitu vingi kupitia sehemu zile ambazo unapitia. Kwa hiyo endelea kufuatilia RumaFrica, kuna vitu vingi utajifunza kupitia RumaFrica for All Nation. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba mazoezi ni muhimu sana. Jitahidi sana kufanya mazoezi kila inapoitwa leo, na ondoa ile hofu ya kwamba nitaonekanaje kwa watu mtaani. Katika kila jambo unalofanya, ondoa sana uoga, ondoa kitu kinachoitwa uoga katika maisha yako. Fanya kile kitu ambacho unaamini kwako kinaweza kukupa faida, na usiogope watu watasemaje, usiogope marafiki watasemaje. Fanya kitu ambacho unaona kwako kitakuletea faida, kwako kitakuletea manufaa. Kwa hiyo tupo katika mazoezi yetu ya kutembea na tunaendelea na mazoezi yetu. Kwa hiyo mimi ninachokuambia sasa hivi, fanya kile ambacho unakiamini kwamba kinaweza kukupa faida katika maisha yako. Ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa vinyongo, ondoa vitu ambavyo vinaweza kukusababishia wewe ukaonekana hufai katika maisha yako. Jiamini kwa kila jambo unalofanya, jiamini kwamba wewe unaweza. Hata kama kutakuwa na vita, watu watakupiga vita, watu watakuzunguka ili wahakikishe kwamba wanavunja yale maono ambayo unayo au yale malengo ambayo unayo, lakini usikate tamaa. Fanya kazi ile ambayo, fanya kile kitu ambacho umekipanga ukifanye kwa mwaka huo au kwa mwezi huo au kwa siku hiyo. Kwa hiyo ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa woga. Kila aliyefanikiwa katika maisha aliondoa hofu, aliondoa mashaka. Na pia jitahidi kuthubutu kufanya kile kitu ambacho unaona wewe unaweza kuthubutu au kuwa jasiri katika kufanya kitu fulani, inaweza kusababisha wewe ukaweza kushinda na kwenda step nyingine. Ondoa mashaka katika nafsi yako, ondoa hofu katika maisha yako na ufanye kile kitu ambacho naamini kwako kinaweza kukupa faida. Endelea kufuatilia RumaFrica, kuna vitu vingi utajifunza kupitia TV yako hii ya RumaFrica.